Kumbe ni simu linaita eti tu. Nani mpate? Kumbe ni simu langu. Tena ni huyu huyu nani? Masanja. Halo.
Hello Masanja.
Naambia Masanja, yani nimeshafika mjini nakwambia. Yaani hapa mjini kuna raha. Yaani nakwambia hapa mjini nimefika hapa yani kwa kaka. Alafu kuna ni nyumba hapa likubwa. Yaani huyu fundi nakwambia akija kule kwetu kijijini, yaani atatenga manyumba mengi kama kwenye ile shamba letu lile liheka lile.
Sasa huko mjini vitu vizuri sana.
Kwamba
huko mjini huko mambo ni mazuri kabisa.
Yaani nakwambia mimi huko nimeshakuwa mwenyeji. Sasa hivi niko kwenye mtaa fulani inaitwa sitiri di nani huku li General Tai. Yaani nakwambia ile nyumba ni kubwa humo limejengwa limo humo ndani. Alafu na mamiti yameotea kwenye ile nyumba hilo hilo.
Vipi huko lakini magari na mapikipiki, Masanja?
Nakwambia mapikipiki ni mengi. Alafu nikwambia sasa hivi unaona ile nyumba hii? Kuna ile hapa ile nyumba lingine ile hapo ukiangalia hapo limempanda mwenzie. Alafu ile hapo lingine hebu lione hili hapo. Alafu nikwambie si unamfahamu yule nani Mabura?
Mabura.
Mabura si tulikuja naye? Tukafika ile mjini tukafika tukaona ile pikipiki. Nikamwambia wewe toka hapo, akajifanya wa mja. Mimi nikajitambuka. Mimi ana kujitambuka nikaruka akaingia. Yeye akajifanya eti ni wa mjini. Nikamtandika nikampitia.
Wewe aliumia sana.
Nakwambia ameumia sana, ngoja nikwambie. Yani ameumia yani kuanzia hapa pote, yani kuanzia hapa kuja huku, yani ukija kama hapa yani ndio wewe, simu yangu nalipeki. Nimeibiwa kabisa yani.
Vipi mwanangu? Vipi mbona shangaa shangaa? Eh?
Samahani.
Samani nini? Unashangaa shangaa tu mjini, hapa mjini hapo wewe.
Nimetoka zangu huko Mabukurura, nimekuja huku mjini, nimekuja kumtafuta kaka yangu. Nasikiaga anafanya kazi kwenye mamigodi hayo, sijui machini emu. Alafu nilikuwa na shida na simu, sina simu, nilikuwa nataka nimpigie simu kaka. Namba zake huwa ninazo, nimeziwekaga kwenye kichwa humu. Kwa hiyo nataka nimpigie.
Ah, unazo hapa. Cheki basi fast hapo mwanangu, unajua hapa mjini.
Na kaka eti.
Mcheki faster basi hapo mwanangu.
Ile nimpate 38952. Ehe, ndo zenyewe hizi. Ngoja tuone, atakuwa ni yeye atapatikana, taita tu.
Faster mwanangu.
Sasa apatikana, simu mpe simu mimi niongee naye. Sasa wananiambia aje
Sasa sikia. Kwanza simu yangu hapa. Sikia sasa nikwambie, wewe kaka yako kaisha kuzingua mpaka sasa hivi. Unaona yale majengo pale, hayo majengo pale, sikia hapo, hayo majengo pale.
mpate hiyo ni nyumba ya marefu ile upanda nayo.
Hayo hapo ndio wanakaa wote wafanyakazi wa mgodini hapo.
Kwa hiyo hapo kaka ndio yuko hapo, atakuwa hapo eti.
Yaani yupo hapo hapo, yaani yupo hapo hapo kaka yako.
Kumbe ni hapo tu. Kwa hiyo ukienda tu hapo nakuwa nampata.
Yupo hapo hapo.
Wewe kumbe kaka nilikuwa namtafuta yumba yuko. Wewe sina begi langu limeenda wapi jamani? Kumbe mama mtu ni manyoni hivi ameniibia begi langu. Mimi sasa nini nitafanya nini? Begi langu sasa na kaka sisi nitamwambia nini mimi begi limeenda.
Oya, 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 wakuja vipi?
Ndio yale yale tuna haya ndio na mesi tu.
Inakuwaje? Oya, sikia.
Mimi nimeshaibiwa hapa bana na wewe.
Kaibiwa?
Sasa unafikiri mimi nilikuwa natoka zangu huko kijijini Mbugurura, nimefika hapa hivi. Nikawa namtafuta kaka wangu, likawa limenipa lisimu lile lijamaa.
Jamaa gani?
Mimi hata silijui, ni lijamaa tu hivi manywele hivi marefu refu alafu na mandevu humu kama limpate Osama.
Mweusi.
Ya pili apige ke hivyo limekuwa limeniambia linipe simu likanipa hapa hapo, nashangaa nakuja kugeuka begi langu likawa limelitula.
Nimekuibia begi.
Beba begi hapa hapa mimi namtafuta kaka wangu.
Ah, da begi unga huyu. One time huyu. Ah, si unga bwana. Sasa sikia, hapa hivi umeshaibiwa. Ukiendelea kukaa hapa wauni wa mjini watakuibia mpaka nguo.
Na nguo unaiba?
Yaani ni hivi wanaiba. Si umenielewa vizuri? Sasa mimi nataka nikusaidie mdogo wangu. Si umenielewa vizuri?
Nipeleke kwa kaka eti.
Ehe, mimi nataka nikupeleke. Si umenielewa vizuri? Ehe.
Unapajua?
Wewe twende nikupeleke.
Yule Mariko kabisa wewe unamjua kweli?
Wewe twende nikupeleke, acha ushamba. Una sababu hapa. Hem, nifuate.
Mbona mimi sasa mbona unanichanganya wewe? Sasa ambapo unanipeleka wapi huku na wakati umeniambia kwa kaka ni pale kwenye manyumba.
Kwani wewe umeibiwa begi? Umeibiwa begi? Si ndio ulikuwa na nguo zako, si ndio?
Yaani nakwambia mle kulikuwa na mswaki na dawa la meno, alafu kibaya zaidi kulikuwa na yale mafuta yangu yale ya mamizi yale. Unaona hamna alafu tena kuna lipate ile sabuni langu nilitoka na mchomba.
Sasa sikia, hapa ni mjini, unasikia? Ndio hivyo sasa tayari nishakuiba na wewe.
Hangi.